Polisi katika kijiji cha Kikumini eneo la Masinga kaunti ya Machakos sasa wamemkamata mshukiwa mmoja kwa kupanda bangi yenye thamani ya shilingi milioni 10 kinyume cha sheria shambani. Chifu wa eneo hilo Sebastian Mang'e alithibitisha kukamatwa kwa mshukiwa huyo mwenye umri wa miaka 35 mwenye ekari 2 za ardhi ambapo amepanda mahindi na miraa kisha akapanda bangi kati ya mimea hiyo miwili. Pia ana kitalu tofauti cha bangi ambacho kilikuwa tayari kupandwa. Kulingana na Sebastian, hii ni mara ya pili kwa mshukiwa huyo kukamatwa kufuatia uhalifu huo. Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kikumini akisubiri kufikishwa mahakamani.
Nilipata information ya kwamba, intelligence ya kwamba kuna kijana mmoja yangu analima bangi Kikumini sub location, Kikumini village. Halafu sasa nikachukua my assistant chiefs, tukaenda tukakuta kweli bangi iko. Bangi ni kama ni eka moja, na alafu nikapigia DC yangu akanipatia reinforcement ya askari. Saa hii tunaendelea na kung'oa. Ile mnaona huko kuna green, si ati kuna maji karibu. Nimekuta kijana analetanga maji na watabuza, anakuja ananyunyisha na amepanda mahindi ndio watu waone kama ni mahindi na miraa, lakini katikati amepanda bangi. Kuna wakati mwingine kijana alikuwa ameshikwa na bangi, lakini hakushikiwa hapa my location, alishikiwa Masinga location. Lakini hii sasa, kumbe wakati alishikiwa huko hakuacha hii maneno, alikuwa anauza bangi, lakini sasa ameamua kupanda. Alikuwa ananunua anauza, lakini sasa ameamua kupanda bangi.
Naam, ni kujitafutia riziki eti mtazamaji, lakini ni kinyume cha sheria humu nchini. Baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Isiolo wamejitokeza na kukashifu vita ambavyo vimekuwa vikiendelea.